Nahjul Balagha.
A'udhu billahi minash shaitani llaini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Katika mafunzo ya Amiri al-Mu'minin yanayopatikana katika Nahjul Balagha, Amiri al-Mu'minin anasema kwamba nakuhusieni juu ya mambo matano, nakuhusieni juu ya mambo matano. La yarjuwanna ahadun minkum illa rabbah. Kwanza, jambo la kwanza, asimtarajie mtu isipokuwa Mola wake. Asimtarajie, asimkusudie mtu isipokuwa Mola wake. Usitake msaada kwa mtu mwingine, usitake huruma kwa mtu mwingine, usitake kupata nguvu kwa mtu mwingine. Tarajia hayo yote kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu, hilo la kwanza. La pili, mtu asiogope isipokuwa dhambi yake. Jambo kubwa la kuliogopa ni kuiogopa dhambi. Dhambi yoyote iogope, usiitende, usidharau dhambi yoyote. Usije ukasema dhambi hii ni ndogo, dhambi hii haiangaliwi. Kila dhambi Mwenyezi Mungu anaiangalia na ina hesabu yake mbele ya Mungu. Lakini jambo la tatu muhimu na zuri, mtu asione haya atakapoulizwa lile ambalo halijui akasema kwamba hajui. Mtu asione haya atakapoulizwa jambo ambalo halijui akasema mimi jambo hili silijui. Amir al-Mu'minin kwa Kiarabu anasema hivi, haya matatu ya mwanzo, la yarjuwanna ahadun minkum illa rabba, asimtarajie mtu isipokuwa Mola wake. Matarajio yote yapo kwa Mungu. Wala yakhafanna illa dhanba, wala asiogope isipokuwa dhambi. Hii ndio ya kuogopa, asiogope chochote, cha kukiogopa ni dhambi. Wala yastahiyanna ahadun idha suila amma la ya'lamu an yakula la a'lam. Ajib. Wala asije akaona haya mtu, wala yastahiyanna ahadun, asije akaona haya mmoja wenu pale idha suila, atakapoulizwa, amma la ya'lam, lile ambalo halijui, kusema la a'lam, mimi sijui. Hiyo ndio elimu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.